Tabora, karibu Toronto.
Tukizungumzia kalenda tunazungumzia Januari, Disemba. Kwa hiyo katika kipindi cha mwaka kulingana na majira tuliyonayo, zipo nyakati katika kipindi cha mwaka shughuli zinapaswa zifanyike katika kipindi fulani, na shughuli kubwa katika shughuli za ufugaji nyuki, shughuli ya kwanza ni utengenezaji wa mizinga. Shughuli ya pili ni upataji wa makundi ya nyuki, kwa sababu ukishatengeneza mzinga lazima makundi ya nyuki yaingie. Shughuli ya tatu inayofuata ni usimamizi wa makundi yako ya nyuki, na shughuli ya tatu ambayo inakuja kukamilisha ule mzunguko mzima ni uvunaji wa mazao ya nyuki. Sasa shughuli zote hizi zinapaswa kuendana na zifanyike kwa wakati gani, lakini mwishoni kidogo nitazungumzia kwamba inahitajika uangalizi wa makini sana kwenye kalenda ya ufugaji nyuki. Sasa katika maeneo yetu ya mkoa wa Tabora, utengenezaji wa mizinga mara nyingi sana kitaalamu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashauri uendane na kile kipindi cha utundikaji wa mizinga. Na kipindi cha utundikaji wa mizinga ni kile kipindi ambacho makundi ya nyuki yanatembea, ili uweze kutundika mzinga wako haraka ukamate kundi la nyuki, kwa sababu ukitundika mzinga usipokamata kundi la nyuki haraka, wanaingia wadudu wengine ndani ya mzinga, na wakishatangulia ndani ya mzinga wadudu wengine kama buibui, mijusi na nini, nyuki hawawezi kuingia kwenye mzinga huo. Kwa mfugaji anapaswa tena ushushe huo mzinga, ausafishe vizuri, aambike, aweke nta, alafu apandishe juu. Kwa maana yake ni kwamba utengenezaji wa mizinga unapaswa kwenda na kipindi ambacho makundi ya nyuki yanatembea. Kwa maana yake mfugaji atengeneze mzinga ili hiyo mizinga isikae sana store, itengenezwe, uwe ni muda wa kutundika, iende katundikwe, makundi yanatembea, nyuki waingie kwenye mzinga. Sasa kwa maeneo yetu ya Tabora tunavyo vipindi vikuu viwili. Kipindi cha kwanza ambacho makundi ya nyuki yanatembea ni kipindi cha Februari Machi. Februari Machi ni kipindi ambacho makundi ya nyuki yanatembea mwezi wa pili na mwezi wa tatu. Lakini tunacho kipindi kingine cha pili, Septemba Oktoba, mwezi wa 9, wa 10 na unaweza ukagusa mpaka wa 11. Hicho ni kipindi pia makundi ya nyuki yanatembea. Kwa maana yake ni kwamba kama mfugaji umelenga kutundika mizinga yako mwezi wa pili na watatu, ambapo ndo kuna uhakika wa kukamata makundi, maana yake Januari unapaswa kuanza utengenezaji wa nini? Wa mizinga, ili hiyo mizinga itengenezwe mapema na itundikwe. Lakini tuna kipindi cha Septemba, Oktoba mpaka Novemba katika swala la utundikaji. Sera ya Taifa ya Ufugaji Nyuki ya mwaka 1998 imetambua ufugaji nyuki kwenye mapori ya akiba, lakini kwa makubaliano. Na makubaliano ambayo tunayazungumzia ni pamoja na hii kalenda ya ufugaji nyuki, kwamba kalenda ya ufugaji nyuki, lakini makubaliano ya kwamba mfugaji nyuki ukiingia ndani ya pori la akiba na wewe una wajibu gani? Ndio hayo makubaliano. Nafikiri ule mwongozo umeeleza vizuri. Utakapoingia kwenye pori la akiba na wewe unawajibika, una majukumu yako, una wajibu ambao unapaswa kuingia. Lakini sasa kubwa sana ambalo tunapaswa kuliangalia ni kalenda, kwa sababu ufugaji nyuki bila kalenda manufaa hayawezi kupatikana vizuri. Sasa kwenye utundikaji, hiyo ndio kalenda yetu ya mkoa wa Tabora. Japokuwa Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye utembeaji wa makundi bado hatujapata mabadiliko sana kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini kwenye uvunaji, nitakapoenda kwenye kipengele cha uvunaji, hapo pia watakapokuwa wanakaa na kukubaliana na watu wa TAWA, kwa kweli inapaswa uangalie kulingana na mabadiliko yanayotokea. Swala la usimamizi, la kwanza ni la kutundika, tumelizungumza hilo. Swala la pili ni la usimamizi. Makundi ya nyuki yanapaswa kusimamiwa, kukaguliwa. Na kwa kweli niseme tu wazi, kitaalamu sisi kitaalamu tunashauri manzuki itembelewe angalau mara mbili kwa wiki. Sasa hii inakuja kwenye maeneo yale ambayo yanaruhusu. Kwa mfano kama unafugia maeneo yako, baada ya wiki Mbili unapaswa utembelee manzuki yako. Sasa ikija kwenye maeneo yale ambayo yanasimamiwa na mamlaka kama TAWA, hapo ndipo tunaposema kwa makubaliano. Lakini kitaalamu manzuki inapaswa kutembelewa mara mbili kwa mwezi. Baada ya wiki 2 tunatembelea manzuki.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.